Raha kweli kweli, ahlan wa sahlan, mpenzi wa Ikulu ya Lugha. Msemaji hapa, nimebatizwa tena, nimeambiwa ni msemaji mkuu. Raha kweli kweli kuwa na rais wa Ikulu. Sasa sijui kama ndio rais wa marais, lakini ni rais. Kwa kifupi, rais, leo tunaangazia masuala ya watu kulala, masuala ya vitanda. Awali ya yote nikujulie hali, wajisikiaje bwana?
Bwana, mimi nashukuru Mungu buheri wa afya. Na leo kwa kweli tunazungumzia katika Ikulu ya Lugha, tunazungumzia kuhusu masuala ya malazi.
Naam.
Kwenye nyumba, nina imani kwamba kila nyumba ina sehemu ya kulala. Sitaki kusema kitandani, maanake kuna wengi wanalala chini. Kwa hivyo ima kwa kupenda au kwa kutopenda, lakini alimradi wanalala.
Godoro unamwaya sakafuni, wanalala.
Kwa hivyo leo tunazungumzia kuhusu masuala ya kitanda na masuala ya kitandani.
Oh, kitanda alafu utakwenda
Na kitandani. Maanake kuna vitu huwezi kujadili kama hujataja kitanda. Sawa eh?
Nimekusoma rais.
Umenisoma eh? Sasa tuanze hapa kwenye kitanda. Hiki kitanda kina sehemu nne kuu. Sehemu ya miguuni, sehemu ya kichwani, pembeni na katikati.
Katikati.
Sasa labda tuseme tunaanza na sehemu za pembeni, kichwani na miguuni. Hii sehemu ya kichwa ya kitanda ambayo imewekwa udarizi na kuchongwa kwa mifumo ya Uswahilini, hii inaitwa bao la kichwa au bao la kichwani. Sawa eh? Ambayo ndio headboard. Alafu kuna footboard ambayo ndio inakuwa chini, ndio bao la mguuni au bao la miguuni ambayo ndio footboard. Alafu tuna panels, side panels ambazo ndizo hizi. Hii sehemu ya kitanda inaitwa mfumbati kwa Kiswahili. Sehemu hii ya kitanda inaitwa mfumbati kwa Kiswahili.
Umepata hiyo? Manake ndio inafumbata jamaa akilala hii. Mfumbati.
Ehe, bila mfumbati huwezi, sidhani kama utapata lepe la usingizi au vipi eh?
Santa.
Alafu tunatoka hapo tunaingia katika sehemu moja nzuri sana, maanake kila kitanda kina sehemu ya katikati
Umetaja kichwa.
ambayo ndio hii hapa. Hii sehemu muhimu sana, hii sehemu hii muhimu sana, hii ndio inaitwa chaga.
Kwa hiyo baada ya mfumbati chaga.
Ndio chaga. Hii sehemu ya katikati ambayo inawekewa godoro ndio inaitwa chaga. Kwa hivyo kwa ufupi tumezungumzia kuhusu sehemu nne nzuri sana za kitanda. Moja, ubao wa kichwa, ubao wa mguuni, mifumbati na chaga.
Chaga. Safini, hebu turudi hapa.
Sehemu ya katikati. Naam.
Hawa watoto wanatumia nini hii? Hizi ndio sijui ndio cribs zile, vitanda vya watoto vile.
Vitanda vya watoto kinaitwa kihero. Kitanda cha watoto wadogo kinaitwa kihero, na aghalabu kinakuwa kwa mfumo huu au hata kunakuwa kwa mfumo ule pale. Kwa hivyo alimradi kitanda cha watoto ambacho ndio crib ama wanakita baby nini?
Aha.
Baby cot, baby what?
Baby cot ndio hayo.
Lakini sisi mambo ya baby baby sidhani kama tunajua sana. Lakini kimsingi ni kwamba hii crib ama kitanda wanacholalia watoto kinaitwa kihero kwa Kiswahili.
Aha. Hebu ngoja rais, kabla sijaondoka.
Naam.
Unakuta vitu kama hivi, jamaa labda anaweka mambo yake, viatu, vitabu.
Viatu, hata vitabu, rafu. Kwa Kiswahili shelf ya sampuli hii inaweza kuitwa ima imeangikwa kwenye ukuta au imetengenezwa kwa mfumo huu wa kusimama, inaweza kuitwa rafu. Kwa hivyo kunakuwa na rafu ya vitabu, rafu ya sahani na mabakuli, rafu ya viatu. Alimradi ni jina la makundi ambalo linatumika katika vitu vingi sana vya Kiswahili. Lakini tusisahau kuna mifumo ya kulala. Utazungumzia kuhusu kitanda, uache kwamba kuzungumzia kuhusu mifumo yake. Unapolala kitandani ili kupata usingizi wa haraka na ambayo ndio inaitwa nap, usingizi wa dakika chache tu alafu na kuamka, kwa Kiswahili unakuwa unagunjama. Sawa eh?
Unagunjama.
Unagunjama. Ule usingizi wa muda mfupi ambao sio mrefu sana ni kugunjama. Na watu wenye tabia ya kulala vibaya kitandani, asubuhi ameweka kichwa huku, akiamka jioni ameweka kichwa huku, akiamka asubuhi kichwa kiko kule. Ama mmelala naye alafu
Na ameweweseka kweli.
usiku anaweweseka alafu anakuwekea guu. Sawa eh? Kwa hivyo kile kitendo cha kulala vibaya, umwekee mtu mgongo, umwekee mtu mguu, umlalie mtu juu, ni mlalavi.
Mlalavi.
Mtu yule anayelala vibaya
Mimi naona ni mlala vibaya, mlalavi.
Ehe, haswa anaitwa mlalavi.
Naam.
Kwa hivyo kulala vibaya kwamba umeweka kichwa huku, asubuhi ukiamka kiko kule,
Na kama ni vitoto vimelala, vichwa vyote vilikuwa huku, mkiamka asubuhi
viko pande ile nyingine. Kwa hivyo huyo ni Mlalavi.
Mlalavi.
Lakini kulala kwa muda mfupi upate lepe la haja, basi ni kugunjama.
Hivi na kuna wale wanalalia ubavu, wanalalia tumbo, wanalalia mgongo.
Ni wagunjami hao, wanagunjama hao ndio hao tunawazungumzia. Ndio.
Na je, nikisema jamaa amelala
Kulala kwa tumbo tumbo na kulala chali. Unakumbuka paka hakubali kulala Kwa hivyo chali ina maana kwamba halali kwa mgongo.
chali.
Kulala kwa mgongo ndio chali.
Chali.
Kifudifudi ni kuangalia chini,
unatumia tumbo.
Kwa hivyo chali ni kwamba paka hawezi kukubali kulala kwa mgongo.
Kisa na maana panya atamdo
Sijui, labda pengine kimsingi. Kwa hivyo alafu kwenye kitanda kuna sehemu mbili ambazo hazipo hapa, lakini muhimu tuzijadili. Kuna mto na foronya.
Mto na foronya.
Pilo na pillowcase. Mto pilo, foronya pillowcase.
Aha.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hakikisha unachukua fursa muafaka ya kuingia kwenye YouTube channel ya Ikulu ya Lugha TV, subscribe ama jisajili, alafu piga kengele, moja kwa moja utakuwa umeshafika ndani. Unasemaje msemaji mkuu wa Ikulu?
Rais, leo naomba wakati tunaondoka ulale chali kidogo hapa.
Ndio. Hayo nitakuachia.
Tuonane baadaye.